Kama inavyofahamika, mimi ni content creator ambaye muda mwingi natumia smartphone katika kutengeneza content za video. And this time nimepata nafasi ya kutumiwa smartphone kutoka Tecno ambayo ni Spark 20 Pro Plus. Smartphone hii ina muonekano wa premium kwa sababu bodi yake ni ya metal na sio plastic. Display yake ni ya 6.7 inch ambayo inakuja na AMOLED display ya high definition. Spark 20 Pro Plus inakuja na betri ya miliampia 5000 iliyoambatanishwa na Type C charger ambayo inakuwezesha wewe kuchaji katika fast charging ya watts 33. Ni upande wa performance, smartphone hii inakuja na RAM GB 8 ambayo unaweza kuexpand mpaka GB 13. RAM hizo zinakuwezesha kupata super performance ya high speed kwa sababu inakuwa inaambatanishwa na processor ya Helio G99 Ultimate. Kama nilivyosema, inakuja na display ya AMOLED, inakuwezesha pia kustream content katika high quality ya sauti kwa sababu smartphone hii inakuja na dual stereo speaker ambazo zitakuwezesha kusikia sauti katika quality ya hali ya juu.
Katika video hii nitakuonyesha jinsi gani unavyoweza kupata sauti safi na yenye sikivu zaidi, hasa kwa wale wanaotumia smartphone kurekodi video zao. Unachotakiwa kukifanya ni
Mtu ambaye anafikiria kuitumia smartphone hii kutengeneza contents, hapa ndipo mahala pake, kwa sababu smartphone hii inakuja na modes tofauti tofauti katika kamera zake. Modi hizo ni kama video ambayo inakuwezesha kushoot video katika high quality mpaka 2K resolution. Pia inakuja na modi ya AI camera, yani kamera yenye artificial intelligence ambayo ita optimize scene yako kutokana na kile ambacho nakiona. Portrait inakuwezesha kupiga picha zenye muonekano mzuri pamoja na zile zenye blur background ambazo zinavutia katika macho ya watu. Hapa pia ina mode ya Super Night. Super Night ni features nzuri sana kwa wale watu ambao wanataka kupiga picha katika mazingira ya mwanga hafifu, especially nyakati za usiku. Binafsi naweza ngasema Tecno ameupiga mwingi hasa kwenye upande wa design pamoja na performance, kwa maana smartphone hii inajitosheleza kabisa kwa mtu ambaye anataka smartphone ambayo ataitumia tu katika matumizi yake ya kawaida kila siku, lakini hapo hapo aitumie kama tool ya kutengenezea contents. Lakini pia naona Tecno inaenda ku take over the game dhidi ya competitor wake, kwa sababu kwa features hizi na ukiangalia price point yake ni very affordable ukilinganisha na competitors wake. Lakini kabla sijamaliza, nataka nikwambie kitu kimoja cha mwisho kutoka Tecno. Tecno amerelease Spark 20 series pamoja na kampeni inayoitwa Boost Kipaji. Kampeni hii imekuja kwa lengo la kuboost vipaji na kuwawezesha vijana ambao wana vipaji. Kwa hiyo utakaponunua smartphone yoyote ya Spark 20 series unakuwa na wewe ni mchangiaji katika hiyo kampeni, kwa maana ukinunua smartphone moja, maana yake umechangia pea moja kwa kijana ambaye kipaji chake kinakuwa boosted, ndio maana inaitwa Boost Kipaji. Swali langu la mwisho, kwa mwenendo huu wa Tecno kutengeneza premium smartphone, je, unadhani siku moja utaswitch kuingia kwenye ulimwengu wa Tecno? Naomba jibu lako katika section ya comment.